Tarehe 7 Machi mwaka 321 ndipo Jumapili ikatangazwa rasmi na kuanza kuabudiwa. Kabla ya hapo haikuwepo, walikuwa wanaabudu tu Mungu jua wapagani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ndio maana akasema ana meno ya chuma. Sasa ya meno ya chuma kazi yake nini? Ni kutafuna. Na anasema akashindana na watakatifu. Sikiliza, kuna baadhi ya watu ikiwemo wa Methodisti wakakubali, wakasema hivi, Methodisti katika kitabu chao cha Chapel, Sheria 10 za Maisha, ukurasa wa 61 inasema hivi, kimeandikwa na Groves G. Chappell, Sheria 10 za Maisha, inasema hivi, Methodisti anasema hivi, sababu inayotufanya sisi kuitunza siku ya kwanza badala ya hiyo ya saba. Jamani, naomba mmoja mgeni aje anisomee. Dada, njoo unisomee kama unaweza kusoma. Naomba mgeni mmoja aje hapa mbele asome. Karibu, njoo soma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nayo soma yapo hapa yote. Inasema sababu inayotufanya sisi kuitunza siku ya kwanza badala ya hiyo ya saba ni kwamba haipatikani katika amri halisi ya Mungu. Mtu anaweza kusumbuka bure akiyachunguza maandiko, ni wapi siku ya saba ilibadilishwa na kuwa siku ya kwanza. Umesikia? Mtu anaweza kusumbuka nini? Kwamba ni wapi siku ya saba ilibadilishwa na kuwa siku ya kwanza. Utasumbuka bure. Sikiliza. Mwingine huyu hapa ni Baptist, wa Baptist pia nao wakakubali. Akasema hakuna lolote katika maandiko linalotuamuru sisi kuitunza Jumapili kama siku takatifu badala ya Jumamosi. Mbona sisikie amina? Jamani, hadi Mbaptisti anasema hivi, hakuna lolote katika maandiko linalotuamuru sisi kuitunza Jumapili katika siku takatifu badala ya nini?
Jumamosi.
Sikiliza, maaskofu nao wakakiri, maaskofu wakasema hivi, amri ya Biblia inasema hivi, uistarehe siku ya saba, nayo ni Jumamosi. Hakuna mahali popote katika Biblia ambapo imeandikwa ya kwamba ibada inastahili iwe Jumapili. Hawa ni maaskofu katika kitabu chao cha Philip Carrington, Nyota ya Kila Siku Toronto, iliyozaliwa ya kitabu cha Oktoba 26 mwaka 1949. Maaskofu nao wakakiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hautokuwa na cha kujitetea kwamba sikujua, hautokuwa nacho. Inasema hivi, marafiki zetu wa Katoliki wanafahamu vema jinsi mabadiliko haya yalipatikana. Hao wanasema, Wakatoliki wanasema hivi, tunatunza Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu katika kikao cha Laodikia baraza la kanisa Katoliki liliweza kubadili ibada toka Jumamosi hadi Jumapili. Hiyo ni katekisimu ya mafundisho ya Kikatoliki kwa waongofu, toleo la 3, ukurasa wa 50. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikiliza, sikiliza hii hapa. Sikiliza hii hapa. Sikiliza. Katika Agano la Kale Mungu amezungumzia siku ya saba mara 126 na katika Agano Jipya mara 62. Inasema siku ya kwanza imetajwa mara 8 pekee katika Agano Jipya. Mara ngapi? Siku ya kwanza hiyo Jumapili imetajwa mara ngapi?
8.
Pekee katika Agano nini?
Jipya.
Jipya.
Haya, sikiliza kisa hiki kasi.